Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inaleta majawabu, majibu, solutions katika maisha yako, katika maisha ya mahusiano, ndoa, familia, malezi na maendeleo binafsi katika maisha yako. Ninakuhakikishia utapiga hatua katika eneo fulani la maisha yako ambao umestuck au ambao unatamani kwenda spidi zaidi kwa sababu ya kusikiliza na kufuatilia masomo haya. Yatakubadilisha kwa sababu wengi sana wananipa feedback nzuri ya mambo ambayo yanatendeka katika maisha yako. Asante kwa wewe unayeniandikia na kuniambia jinsi ambavyo umebadilika, jinsi ambavyo mume wako amebadilika, jinsi ambavyo mke wako amebadilika, jinsi ambavyo malezi yako na watoto wako wamebadilika kutokana na vitu ambavyo unajifunza hapa. Na kama ni mara ya kwanza huja subscribe, basi kuna kitufe kimeandikwa subscribe chekundu, kibonyeze. Alafu itakusaidia sana kuwa mwanafunzi na kubaki permanent mwanafunzi katika channel hii. Leo naomba nikufundishe kuhusu mbinu 4 za kumaliza migogoro kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu kesi nyingi ambazo nimekuwa nikizisuluhisha ni kesi ambazo migogoro imeleta shida katika mahusiano. Kakitu kalianza kadogo tu wakashindwa kukamanage, kakasumbua mahusiano yao. Na wako wengine mpaka hata wamefika point kutaka kuachana kwa sababu ya kushindwa kusuluhisha migogoro. Na unakuta ni mgogoro mmoja ulioanza ukaanza kukua ukasababisha migogoro mingine katika maeneo ya ndoa yenu au maeneo ya mahusiano yenu, na mwisho wa siku mkashindwa kabisa kustahimili kwa sababu ya kamgogoro kalikokuwa kadogo na sasa kamekuwa kakubwa. Kumbuka, ukishindwa kurekebisha mgogoro au kusuluhisha mgogoro, mgogoro haubaki kama ulivyo hata siku moja. Unapanuka, unakuwa na unaweza ukawapeleka nje ya mstari. Baadhi ya hizi mbinu ni kama zifuatazo. Mbinu ya kwanza, penda kukubaliana. Sio lazima kila wakati upinge. Sio lazima kila wakati ujitetee. Sio lazima kila wakati ujidefend. Tamani kukubaliana. Lakini mara nyingine inapotokea ugumu wa kukubaliana, kubalianeni kuto kukubaliana. Yaani ifike point kwamba huyu akiwa na wazo lake na huyu akiwa na wazo la tofauti, isiwe chanzo cha kuwa na uadui. Kila mmoja anaweza akasimama ana wazo lake na huyu ana wazo lake, lakini bado mahusiano yakaendelea kwa sababu mmekubaliana kuto kukubaliana. Tumeumbwa tofauti na pia mawazo yetu huwa tunatofautiana. Usipende kila wakati basi ni lazima kuwe na mwenzako aendane na wazo lako. Kuna nyakati kukubaliana kunashindikana, basi kubalianeni kuto kukubaliana na isiwe vita kwenye jambo hilo. Mbinu ya pili, punguza excuses. Punguza kujitetea. Unajitetea hichi, unakana hichi, unapinga hichi, unamlaumu tu mwenzako. Wakati unakuja kujigundua kumbe na wewe ukijitazama na wewe una issues, na wewe una matatizo, unajitetea tu, lakini na wewe kuna mambo upande wako. Usijitetee sana, jitazame na upande wako kama kuna kitu cha kurekebishika upande wako ili uweze kukirekebisha. Lakini mbinu ya tatu, unapozungumza na mwenzako tumia sauti yenye staha ili uweze kupunguza mgogoro, ili mgogoro uende chini, usiwake kama moto wa kwenye majani makavu. Ongea kwa staha, ongea kiungwana. Sio lazima uongee juu, sio lazima upaniki, sio lazima ushout, sio lazima upaze sauti. Ongea chini, ongea kawaida. Kinachotakiwa ni kufikisha ujumbe, sio kupayuka, kwa sababu sauti haifikishi ujumbe wote. Sauti sasa inaonyesha tu unataka kuongeza uadui na kuongeza mgogoro. Ongea kwa staha, ongea kiungwana ili ufikishe ujumbe wako. Na mbinu ya nne na ya mwisho, zielewe vema vita zako. You don't need to fight on anything. Sio katika kila kitu lazima upingane. Sio katika kila kitu lazima uone ni vita upigane. Sio katika kila kitu unyanyue ushike vitu. Kuna vitu vingine vinahitaji tu unyamaze, vinaisha. Kuna vitu vingine vinahitaji uvichukulie poa tu. Kuna vitu vingine vinahitaji uviangalie kama vile hujaviona, alafu maisha yanaendelea. Sio kila kitu ni vita kwako. Hesabu vita zako and pick well your battles. Itakusaidia sana katika mahusiano yako na migogoro yako utaweza kuimanage. Ninaitwa Dr. Chris Mauki, niandikie, nitakujibu na tutaongea vizuri kabisa.